Tatizo la mistari miwili na kuacha mstari mmoja. Leo ukitembelea YouTube, nafikiri internet inatusaidia kupandisha vipimo. Dada mmoja, na ni bora niseme hili katika nukta yangu ya kwanza, ukitumia chai, tumebakia na dozi takriban 10 katika watu 60 ambao tulipenda tuende nao, wengine Mungu akitujalia mwishoni mwa mwezi wa 9 mkoani Kigoma tutajua namna gani ya kufanya. Waliotembelea hapa wawili ambao wameshinda, tumeshinda nao hapa Magomeni, Dar es Salaam. Mmoja kutoka Bukombe, mmoja ni kutoka Morogoro lakini anaishi Kigoma. Tulimwambia pumzika, akapumzika. Baada ya muda tena tukampa kupoza damu, tumepata negative. Mtu wa Bukombe tumepata wiki kama wiki kwa muda wa siku moja. Maana yake dozi moja inatosha kwenda miezi mitatu, na hatimaye mtu akaondokana na utaratibu huo na akaendelea. Bahati mbaya, baadhi ya walioenda shule kuliko wengine huwa wanaamini wanachojua wao ndio bora zaidi na ndio kinastahiki zaidi kuliko kitu kingine. Mama yangu mtu mzima tulishinda naye jana, na yeye nimempeleka kwenye miezi mitatu. Tulishinda tunakunywa naye chai hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwanza nilifarijika utembeaji wake. Acha majibu ya kipimo. Kufungua mlango wangu huu kwake ulikuwa tabu. Ana historia ndefu, lakini alimwambia daktari, bwana mimi nakwenda kwa Msigwa. Daktari ule akawaka kwelikweli. Lakini katika mazingira yake daktari huyu alishindwa kumsaidia na akapata nafuu. Mama alikuwa halali kabisa. Mama kaja hapa hawezi kutembea. Kutoka hapa kwangu hapa nilipokaa mpaka pale kwenye baraza watu wanapopumzika, unamuonea tabu. Lakini jana nilifarijika, ametembea kama mtu mjuzi, ametembea jana ujuzi kitu kama hicho, ametembea kama mtu mzima, na ananiambia baba, naweza kupanda Noa. Anapanda ngazi, na ni mbili tu hapa kwetu, ngazi ya kwanza unaingia ndani, ilikuwa ngoma kupanda. Siku moja akaweza kupanda na anakuja sasa hivi yuko active na yuko vizuri. Ananiambia mwanangu, anataka mjukuu wangu, nalala vizuri. Wakati yupo katika aliosoma kuliko wengine, alikuwa hawezi kulala katika umri wote, katika kipindi chote hicho. Miguu tabu, kapondekana, kaja hapa kila mtu anamshangaa. Kwa hiyo huwezi kudhibiti ukweli kwa propaganda, na huwezi kuwazuia watu, so watu wanafahamu. Kupata matatizo hakuondoi ufahamu. Inawezekana mtu akawa bahati mbaya amejikuta ameingia katika mkumbo wa mistari miwili pasipo kuelewa, pasipo kujua. Lakini si kwamba ufahamu wake sio wa hovyo. Hapana, anaweza akawa na ufahamu mzuri na akawa na jawabu zuri la kufikia katika lengo kutokana na kuondokana na changamoto zinazomkabili. Kwa hiyo ni vizuri tukafanya tunachojua na tukajua tunachokifanya. Kwa hiyo ukiwa na kipimo kile cha shilingi 3000, 5000 umekinunua tu pharmacy na nini, tafadhali usinitumie. Tunapoteza muda mwingi, hatuna muda wa kulala kwa kuhakikisha tunafanya kitu kizuri ili dunia.